Katika stori za tauni ni kuhusiana na Roma. Roma bwana, baada ya tamasha la Serengeti Festival ambalo linasimamiwa na serikali, Roma alienda Insta Live. Sikujua yuko Insta Live na msanii gani, lakini alizungumzia show za wasanii wakongwe ambao walizifanya Dodoma. Akawa anatoa maoni yake. Yes, anajaribu kuwaponda pia wasanii wakongwe akidai kwamba ameshangazwa sana na wasanii wakongwe kuimba nyimbo playback ya nyimbo zao, halafu wamezisahau nyimbo, mashabiki ndo wanaimba zile nyimbo. Yaani msanii anavyo perform anaonyesha kabisa nyimbo yake haikumbuki, yaani hakumbuki chochote, bali anasaidiwa na mashabiki kuimba. Hata ile playback ya ngoma yake hakumbuki hata mistari ya nyimbo yake. Akasema ni kitu cha kushangaza sana. Wameenda Dodoma Jumatano, show ikafanyika siku ya Jumamosi. Kwa hiyo ina maana hizo siku zote hawakufanya hata rehearsal ya nyimbo zao. Mnapewa nafasi mnashindwa kuitumia. Mkija kukatwa kwamba msiitwe tena, mnalalamika kwamba hatujaitwa kwenye show na vitu kama hivyo. So Roma amezungumzia vitu vingi sana kuhusiana na lile tamasha la Dodoma. Akasema kesho nitaongea, atakayenichukia anichukie. Hem, kwanza tumsikize Roma kuhusiana na hiki alichoongea kuhusiana na wasanii wa kongwe kushindwa kuperform ngoma zao kwenye tamasha la Serengeti Festival ambalo liliandaliwa na serikali. Yes, msikize Roma kwanza hapo.
Nilikuwa naangalia Serengeti Festival. Nimepata time, yani uzuri nimepata time. Wewe unaweza usiwe na time, mimi nimepata time, nimeangalia mwanzo mwisho. So nilichogundua ni kwamba okay, niko live sasa hivi, kwa hiyo tutaangalia maneno tunayoongea, lakini point yangu ni kwamba legendaries wengi, yani brothers wengi, wakongwe wengi wanalilia nafasi kwamba wananyimwa nafasi, wananyimwa platform, lakini miongoni mwa platform walizopewa ni platform za kupewa jukwaa la kuperform.
This is so weird.
Lakini kwangu mimi asilimia kubwa wamenidisappoint na yani nataka kesho niandike andiko kwamba niseme kabisa kwamba kuna watu wamenidisappoint kwamba wamepewa nafasi lakini hawajaitendea haki.
All right. So I can request. Let me see.
Yani
Imetokea request.
wao hujaangalia, lakini no. Pamoja na kutuangalia, mimi I really trust on you. Wewe una experience kwamba wengi kwanza karibia wote wamesahau nyimbo zao zote za zamani. Yaani si mashabiki tunazikumbuka kuliko wao. Wamesahau hilo la kwanza, lakini no. Lakini la pili, hawaimbi kwa biti, wanaimba kwa playback. Sasa unasahauje playback? Hilo la pili. Alafu kitu kingine, mimi ni shabiki, lakini mimi ni shabiki wao, lakini mimi naweza kuimba nyimbo zao zote bila kusahau mstari. Inakuwaje wao wanashindwa kukumbuka?
Sasa watu wa practice mwanangu, game ngoja
Sawa. Show ni Jumamosi, lakini walisafiri Jumatano, wana siku 4 before show, wanashindwaje kufanya rehearsal?
Aisee, ni aibu sana.
Yaani mimi kuna andiko nataka niliandike au nijirekodi hata video clip niseme.
umekuwa nyambali nyangwine
No, mimi yani nataka niseme afu nimalizie kwamba kama mkinichukia haya, lakini mimi niko so disappointed, yani sijapenda.
I'm just saying. I'm just.
Baada ya kumsikiza Roma kuhusiana na hicho alichozungumza kuhusiana na wasanii, aliahidi kesho yake atakuja kuongea na kuposti na kuongea kabisa, hataogopa, atawaambia wasanii wakongwe kuhusiana na walichofanya. Sasa Roma hakukaa, akarudi akasema game, akaweka hashtag ya game, akasema tupunguze au kibidi tuziache kabisa zile za kila saa kusema mikono juu kila saa, piga kelele kushoto kulia. Yo, akaandika hivyo, alafu pia akaongea baadhi ya maneno ambapo nitakuachia umsikize Roma. Lakini pia chini sasa na nijaribu kupitia baadhi ya comment za mashabiki. Mmoja akasema Ibra, thanks, thanks, thanks kaka, thanks. Huyu ni shabiki yani kama anamshukuru hivi Roma kuhusiana na kwa ina maana watu wame support na wanaungana na Roma kuhusiana na wasanii kuambia mashabiki mikono juu, piga kelele kushoto kulia. Alafu akasema salute. Huu ni Dijaro Arungu, nahisi watu wengi wanamfahamu. Akasema saluti mdogo wangu, ujumbe umefika. Kuna shabiki mmoja akasema uko sawa kabisa Mgosi, na sio tu wasanii wa zamani, wasanii wengi kufanya show ni mtihani. Mwingine akasema hujakosea mzee wangu, bora wakaushe tu wafanye na heshima yao. Ya mwisho hapa ndio kusomea leo, akasema lakini kaka, kwa nini wasanii wa zamani huwa wanalalamika wakiona wasanii wa kizazi hiki wakiwaambia mikono juu au kushoto kulia, lakini wenyewe wakipanda kwa stage ndo tabia zao, kwanza hawaimbi, wanakazana kutuambia mikono juu mpaka wanamaliza show. Sasa hapo inakuwaje hii? Huyu ni shabiki ambaye amehoji kuhusiana na hicho ambacho Roma amekiuliza kuhusiana na wasanii wa zamani, lakini pia mashabiki wamesema sio tu wasanii wa zamani bali na hata wasanii wa kizazi hiki, na ni tabia ambayo ipo kweli kwa wasanii wa Tanzania. Nyosha mikono juu, kushoto kulia, weka mkono mmoja hapa, sio na vitu kama hivyo. So mimi nakuachia wewe uweze kutoa maoni kwa sababu wewe ndio shabiki wa muziki huu wa Bongo Flava. Je, anachokiongea Roma ni kweli au Roma anajaribu tu kuwataki wasanii wenzake na vitu kama hivyo? Na je, tukiangalia show za Roma, yeye huwaga anafanya show namna gani? Hiyo nakuachia wewe kama homework au kama mtihani kidogo. Wewe jaribu kufuatilia show za Roma, angalia je, aina ya ufanyaji wa show za Roma huwaga anafanya namna gani? Huwaga haongei haya maneno, na je huwaga anafanya namna gani ambavyo ni tofauti kabisa na wasanii wengine. Hilo utakuja nalo wewe jibu na utatia comment yako hapo chini. Nikuache na hayo leo kuhusiana na Recap na Mando. Stories za town zilikuwa kibao, lakini pia Day Like Today tumeangalia tulikuwa nani, lakini pia story ya dada yetu wa muziki wa Bongo Flava Lady Jaydee kuhusiana na Zuchu na pia maisha yake ya kuwa mapishi, kwamba yeye anatamani sana kufanya mapishi, lakini vitu vyote nyanya, vitunguu na nini hataki kwenda sokoni, anataka yeye apandikize pale pale nyumbani kwake, yawe anachukua nyanya pale, anachukua kitunguu pale, anachukua biringanya na vitu kama hivyo, alafu anasababisha mapishi pale, na hataki kuuza chakula, yeye anataka anapiga chakula chake cha nyumbani. Naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera yuko Belege, na ndo amesababisha vitu vyote vya leo. Nikuachie uendelee kuitazama Bongo5 na usiache kutusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube na kutufollow Instagram, Twitter, Facebook na kufuatilia Bongo5 kwenye website yetu ya www.bongo5.com.
Naziona sasa hivi na vizazi vijavyo vitakuja vitaenjoy, lakini kuna shows ukizitazama baadhi ambao ni wengi kiukweli zina disappoint sana. Tunasahau mashairi, tulifanyie kazi, tusikize nyimbo zetu, tuzifeel. Tukifika pale jukwani tukamue, achana na mambo ya DJ zuia, unaanza kutoa tena hotuba, afu DJ anapiga nyimbo, ikipigwa mikono juu, kelele za mikono juu zinakuwa nyingi kuliko ile delivering. Sasa mtu unashindwa hata kuimba, unashindwa kurap, haiko sawa. Sio kwa nia mbaya na wala lengo langu sio kuwa disrespect. Lengo langu ni kujenga hii industry. Samahani kama nitakuwa nimewakwaza, lakini mimi niko so disappointed. Hamna shida ya kuwataja majina, lakini mimi najua hata fans, sababu sinaona YouTube pale comments nasoma the way fans wanavyotiririka kwamba fulani kazingua, fulani kazingua. Tujaribu kufanya hata sisi wengineo pia, sio kama tuko smart sana kwenye show, no, no, lakini pale ambapo tunaona kuna pungufu tunaambiana, kama vile ambavyo sisi tukikosea tunaweza kuelekezwa. Muda tunao, tukipewa muda wa show tuna muda wa kufanya rehearsal. Tusiende tu kwenye show ile kama kitambo kitambo, yani unaenda tu kama by the way tu bwana, poa, mimi nishakula miti kadhaa hapa hivi mfukoni ninayo, naenda nachapa miwa yangu 4 5. No, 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 no. Kwa mfano wewe hata show iliyofanyika jana Dodoma ama zile za kampeni, pata times iko YouTube. Wewe mwenyewe msanii kaa chini afu jiangalie. Jiangalie ile the way ulivyokuwa una deliver pale. Unaweza kuona audience inaruka na wewe inashangilia kwa sababu inakumbuka tu zile nyimbo, lakini bado kuna kitu kwenye shows hatujakifanya. Tukariri nyimbo zetu, tujue kuziimba vizuri, tufanye show tukamue, tusidisappoint watu wanaotupa shows. Utakuta mtu sasa show inayofuata mtu anakukata, anampa mtu mwingine, unaanza kulalamika, kumbe ulipewa nafasi na hukuitumia vizuri. Oi, mimi yangu ni hayo tu.